Lakini tunaposema imesitishwa, bado kuna mizigo ya watu kule imekamatwa. Kuna bero kutoka Mapembelo imekamatwa, na Mapembelo wanajulikana, Silent wanajulikana, ila wateja waliochukua mizigo kutoka kwenye kampuni zao zimekamatwa. Na pia kwenye maduka watu waliotoa mizigo jana juzi imekamatwa. Sasa kama kamata kamata imesitishwa, tunaomba mwenyekiti, maana wote wako wote hapa, waruhusu ile mizigo itoke. Kama ni kwenda kukamata, akamate Mapembelo, maana Mapembelo wametoa kontena zao pale bandarini. Kama waliibiwa serikali pale bandarini na Mapembelo, washukie viongozi wako pale kwenye bandari na Mapembelo, lakini sio mteja alienda kuchukua mzigo wake, yeye kalipia mzigo China na lisi zote za malipo anazo, ila sasa mzigo imekamatwa. Sasa kama kamata kamata imesitishwa, tunaomba mizigo iachiwe. Asanteni.
Nani
Bi Sawe ni mfanyabiashara wa Kariakoo. Naitwa Mr. JB Sawe, ni mfanyabiashara wa Kariakoo.
Nini kimejiri? Nini kimejiri hapa?
Kilichojiri hapa ni mkuu wa mkoa kufika hapa na kuzungumza na wafanyabiashara, lakini maneno aliyozungumza mkuu wa mkoa wafanyabiashara hawajayaelewa wala kuyakubali. Kamishna wa kodi za forodha alikuwa hapa na kamishna anajua taabu zote wafanyabiashara tunazozipata. Miaka nenda rudi tumekuwa na vikao na kamishna wa kodi pamoja na mkuu wa mkoa pia, lakini hakuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa na badala yake imefikia hapa mpaka wafanyabiashara wanafikia mahali pa kufunga maduka. Si kwamba tatizo hili limeanza leo, tatizo hili liko miaka nenda rudi, limekuwa sugu, na wafanyabiashara wanasema mwenye mamlaka pekee ya kutatua hili tatizo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan.
Tatizo ni nini? Wafanyabiashara mnalalamikia nini hasa?
Matatizo ya wafanyabiashara ni mengi, lakini tumeweka matatu tu ambayo ni sugu. La kwanza ni kamata kamata ya TRA ya mizigo ya wageni wetu wanaotoka nje ya nchi kuja kununua hapa. Yule mgeni ananunua mzigo, anakamatwa, anaambiwa lete risiti, akionyesha risiti anaambiwa hii risiti haitoshi. Wageni wengine hawajui hata Kiswahili. Wao TRA wamejuaje kwamba hii risiti haitoshi? Hilo la kwanza. Jambo la pili tunalolalamikia ni swala la sheria mpya iliyokuja ya kusajili magala ama store tunazowekea mizigo. Mfanyabiashara ana chumba kidogo na ana kichumba kingine kidogo nyuma, anatunza mizigo yake, lakini serikali TRA wametaka wasajili na wapeleke ritani ya kila mwisho wa mwezi, wapeleke ritani ya mizigo iliyoko ndani. Hilo ni jambo jingine baya na ovu.
Kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani store zenu zikisajiliwa?
Asante sana. Ubaya uliopo katika kusajili store zetu, nambari moja, mfanyabiashara na mambo mengi yanayomkabili kwenye kichwa. Ana item 2000 ambazo ziko store, anatakiwa kuajiri mtu wa mahesabu ili aweze kumfanyia hesabu na apeleke sawasawa na hesabu iliyoko store. Lakini namba mbili, madhara yake TRA wanasema kama utapeleka ritani yenye pisi 1000 wakaja kesho wakakuta una pisi 500, hawatajalishi zile pisi 500 zilikuwa umekopeshwa na mtu ukazirudisha kwa mtu, wao wataashumu umeuza. Watakapoingia kwenye mashine yako hakuna pisi 500, faini ya vipande 300 vya fedha vitahusika na wewe.
Endelea, endelea.
Taja thamani ya kontena halisia pale. Kwa sheria zetu za kodi huwezi kutoa mzigo.
Shusheni mic.
Kwa hiyo wakati umeshindwa kutaja mzigo halisia pale, umefanya udanganyifu bandarini, kinachofanyika mnashirikiana na wale wale wa makamishna wa forodha, mnadanganya pamoja kwamba mzigo labda una thamani ya milioni 300, mmesema na milioni 80 kutokana na mfumo wa kodi kwamba ukitaja uhalisia huwezi kulipa. Na tukumbuke kwamba tukishindwa, ukitaja kwamba ile kwa mfano ile kontena ya milioni 200, kodi inaweza kutoka milioni 120 na kadhalika kutokana na mfumo mbovu ya kodi. Hasa ukishadanganya bandarini, impact yake inayotokea ni kwamba akija kwenye kuandika list kuna atashindwa kudanganya kuandika uhalisia.
Ukisema bandarini unamaanisha nini?
Forodha, tunazungumzia kitengo cha forodha, ndio.
Kitengo cha Je, bandari kama bandari
Bandari haina shida, bandari haina shida. Tuna shida na watu wa forodha bandarini, waliko bandarini, kwamba uthamanishaji wa mizigo pale, ile sheria serikali iingilie kati.
walioko bandarini.
Unadanganya pale, ukishadanganya wanakwambia container labda ilikuwa la milioni 200, waandika milioni 80, mnashirikiana pamoja. Ukishaandika milioni 80, hayo ndio manunuzi yako halisia. Ukija kwenye kuuza huku inashindikana kwa sababu hutakuwa na manunuzi. Sasa nini kinatokea? Kama ulitaja container milioni 80 pale, wakapigia thamani ya milioni 80, ukija kumeshindwa kuandika FD, umesababisha tayari kamata kamata, ndio hii sumbufu hii hapa. Tunashindwa kuandika risiti za uhalisia kwa sababu ya shida imeanzia wapi? Bandarini. Tulishamwambia waziri wa fedha, tukamwambia waziri wa viwanda na biashara, na wanamtesa sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ni kama hawamsaidii ipasavyo. Warudi bandarini wakaboreshe. Nchi zote zimerudi kwenye vyanzo pale bandarini. Rudi viwandani, boresha mfumo.
Huu mfumo wa kamata kamata nchi yote duniani haupo, wa kwamba mtu anafika umenunua unakamata, hiki kitu hamna. Hiki kitu ndio kimekuwa ni chanzo kikubwa sana. Yaani mtu kwa mfano leo afisa wa kodi anaamka hana hela ya kula, anasema tunaingia mtaani, akiingia atoka akosi kutoka milioni 5. Hata kitokea sasa kwa siku kufanya biashara hawezi kupungua kuhonga si chini ya milioni 1. Biashara na maliza wazao.
Kwa hiyo TRA ndo amekuwa tatizo.
Tatizo ni forodha, warudi pale forodha.
Naitwa Martin Mbwana, mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Tunashukuru kwa mkuu wa mkoa kuja, na kikubwa mkuu wa mkoa ameahidi tuunde kamati ambayo tutakwenda Dodoma siku ya Alhamisi kwenda kukutana na waziri mkuu. Kwa hiyo kazi hiyo ameiagiza nifanye leo. Kuanzia sasa hivi naenda kuunda kamati ya watu wa sekta zote ili kwa ajili ya kwenda Dodoma kukutana na mheshimiwa waziri mkuu.
Mgomo ule ambao tuliona mmekubaliana kuusitisha kwa muda wakati mnaendelea na mazungumzo, ama mgomo utaendelea kama baadhi ya wafanyabiashara walivyosema mpaka Ijumaa?
Kama baada ya kikao lazima watu wafanye tathmini. Kwa hiyo kikao kimeisha sasa hivi, tutarudi kukaa chini tufanye tathmini, lakini naamini wafanyabiashara wamuelewa mkuu wa mkoa. Kama kuna changamoto nyingine wataziongea na majibu tutayapata hapo.
Watanzania wanaokutazama wategemee leo kuendelea kupata huduma Kariakoo.
Na imani kubwa leo wataingia kupata huduma Kariakoo baada ya kikao chetu.
Baada ya haya yote, tumeona kilio chetu kikubwa ni kukutana kwa mama. Na kwa nini mnamtaka mama?
Mama ndio mwajiri mkuu, ndio mlezi wetu, ndio mshauri wetu. Kwa hiyo tunaamini kwamba baada ya changamoto nyingi hizi tukifika kwa mama tutapata jibu sahihi.
Tutakayozungumza hapa, moja muhimu, tusitengeneze pengo la umataifa wetu kwa kuwahudumia hao kwa kuja tena Tanzania kuja kufanya bidhaa. Kwa sababu leo tusipotamka hapa kwamba biashara inaenda, watu watasitisha tiketi zao za kuja Tanzania kuja kununua bidhaa. Na tukifanya hivyo mara mbili, siku mbili tu, tukifanya siku mbili tu, leo na siku nyingine, tumeua soko letu. Tukiua soko, tumejiua. Nataka niwaambie serikali, ili mradi mmesema, na mimi nataka mseme zaidi, hatutakubali soko la Kariakoo life. Tunatamani tulione likiendelea. Tunatamani tukiona Watanzania mkifanya biashara zenu. Tunatamani Watanzania muishi mkijua na kuwa na uhakika kwamba kesho unaenda kufanya biashara, huo unapata 200, huo unapata 500, huo unapata zaidi, lakini una uhakika kwamba hiyo 200 unaipata. Mheshimiwa Mwenyekiti wa wafanyabiashara, mimi nikusikie wewe, pamoja kwamba ulimwambia mkuu wa mkoa, nataka nijue hapa kuna shida gani? Hiyo shida ambayo haitatuliki imewafanya nyie mfunge masoko leo pawe hivi. Hii sio Kariakoo naijua mie,